Bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba hu mzima kabisa. Hii ni Ather TV na karibu katika dawati letu la michezo. Miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa akihusishwa kusajiliwa na vilabu vikubwa nchini Tanzania, hapa namuongelea Stephane Aziz Ki kutoka ASEC Mimosas, Burkina Faso, ambaye ameibuka kwenye vinywa vya mashabiki wa vilabu vikubwa nchini Tanzania ikiwemo Simba na Yanga. Sasa hivi karibuni kulikuwa na taarifa ya kwamba mchezaji huyo amekwisha kusajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini zikaibuka taarifa nyingine na kuvuja kwa baadhi ya PDF zikionyesha ni mkataba ambao wekundu wa Msimbazi Simba wamemuofa mchezaji huyo ili kumsajili. Sasa mara baada ya taarifa hizo kuwa gumzo na zikazua hofu miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Yanga, basi kuna picha nyingine iliyovujishwa ikimwonyesha mchezaji huyo akipata chakula akiwa na mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Huyu si mwingine bali ni Engineer Hersi Said, kama unavyoona hapo wakipata chakula pamoja, na hivyo ikajibu maswali mengi ya wanajangwani kuhusiana na mustakabali wa mchezaji huyo Burkina Faso ambaye anajulikana kama Stephane Aziz Ki. Lakini Ather TV tumemtafuta mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, huyu ni Hassan Bumbuli, kumuuliza juu ya picha hiyo ambayo inaonekana ikisambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Je, ni deal done kuhusiana na kumsajili kwenye klabu ya Yanga? Lakini kama ni kweli wamekwisha kumsajili, ni mkataba wa miaka mingapi? Na haya ndio yalikuwa majibu ya Hassan Bumbuli.
Na hapa nimepitia hapa umeweka not be kama mtoni ni Azizi Ali, basi Jangwani ni kwa Azizi. Hapa Bumbuli ulikuwa unamaanisha nini Hassan Bumbuli?
Unajua tangu asubuhi kumekuwa kuna maneno mengi sana,
Ndio. Ni kweli.
na mimi nikawa nawaambia watu wengi kwamba propaganda Yanga ishavuka level ya kufanya propaganda kwenye mambo ya msingi.
Ndio.
Kwa hiyo niliwaambia wale niliowaahidi, nikamwambia ikifika jioni basi kama ni Aziz Ki basi mtaona mwelekeo utaanza kujionyesha.
Kwa hiyo ndio, endelea Bumbuli.
Unaona, na niliwaambia wengine kwamba bana tayari na watu wamesafiri kwa ajili ya kufanya hizi kazi. Kwa hiyo tusubiri matokeo, watatuambia kwamba nini kinaendelea, na hizo picha zinaonyesha kwamba watu walikuwa wanapata lunch, yani wamekwisha kutana wanapata ni lunch ya pamoja, wanazungumza. Kwa hiyo mengine tusubiri.
Umebainisha kwamba ishara hii inaonyesha kabisa kwamba mambo ni safi kabisa. Kwa hiyo unatuambia kwamba Yanga mmemalizana na Aziz Ki Hassan Bumbuli?
Sijasema hivyo,
Ndio.
nimesema kwamba ni ishara ya mambo mazuri. Watu wamekutana, wamekaa, wanapata chakula, bila shaka kuna mazungumzo yaliendelea. Outcome ya hayo mazungumzo na hiyo lunch, basi tusubiri, tutakuja kusema nini kinaendelea baada ya hiyo lunch na hayo mazungumzo yaliyofanyika katika hiyo picha inayoendelea hapo.
Na hakuna mtu ambaye anaweza kupindua meza.
Brother, meza haipinduki kwa michango.
Unamaanisha nini Hassan Bumbuli hapo?
Nakwambia hivi, meza haipinduki kwa maneno na propaganda, meza inapinduka kwa mipango. Kwa hiyo unadhani kama wana wao wana picha ya namna ile ya mtu wao anazungumza amekaa kwenye meza, waitoe.
Manake rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji amesema anakuja kwa nguvu, anakuja kwa kasi ya aina yake msimu huu. Huoni kwamba tayari amebainisha hivyo? Inawezekana akamtoa Aziz Ki juu kwa juu.
Hana uwezo huo. Yaani tuzungumze tu ukweli ni kwamba uwezo huo hana. Hayo maneno sisi tukishayazoea sana na tumekwisha yazoea, kwa hiyo yani yanapozungumzwa hayatutishi.
Lakini Bumbuli, Yanga mnaonekana mnatamba sana. Yaani mnatamba.
Tunatamba, kuna mambo ambayo tumeyaseti katika msimu huu na mambo haya yameonekana yanakwenda vizuri.
Ndio.
Moja ilikuwa ni swala la ubingwa na kutoa mataji tunayoyataka. Wote tuko almost there, ndio tuko finali hapa, tunasubiri pointi 3 ili tuwe mabingwa katika pointi 12.
Ndio. Yes.
Na huku tuko finali tunasubiri dakika 90 ziamue nani anachukua kombe, ingawa tuna mikakati ya kulichukua kwa ukubwa zaidi.
Ndio.
Lakini tulikuwa na ajenda ya transformation ambayo tumeikamilisha huko, na sasa hivi tunakwenda kwenye mchakato wa uchaguzi. Kama unaona, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi leo ametoa orodha ya majina ya mchujo wa awali.
Ndio.
Tunakwenda kwenye uchaguzi wa kupata viongozi kwa mujibu wa katiba yetu ya 2021 ambayo inakwenda kutukamilishia awamu nyingine sasa tuingia ya mabadiliko yetu. Kwa hiyo tunakwenda katika kila tulichokipanga msimu huu, tupo katika track na tupo vizuri. Kwa nini tusiwe na furaha? Kwa nini tusitambe? Kwa nini tusijidai? Ndugu yangu.
Na inaonekana mnafanya mambo yenu kwa umakini sana. Hassan Bumbuli, mnaogopesha watu.
Ya, mambo yanafanyika vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila jambo ambalo tunalipanga tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, tunatanguliza uweledi wetu mbele na tunafanikiwa, tunakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kwa hiyo tuhitimishe tu, Azizi Ki, Azizi Ki, Azizi Ki atavaa jezi ya Yanga msimu ujao.
Hapana, amekuwa anavaa jezi za njano, zinampendeza sana.
Kwa hiyo
Tutarajie kwamba ataendelea kupendeza akiwa katika jezi ambazo zimekuwa zikimpendeza.
ataungana na Yacouba Songne.
Hiyo ni wewe nipigia mstari.
Bwana Bumbuli, siku mwema.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana kwa ushirikiano wako na Mungu akubariki. Naam, ni Hassan Bumbuli huyo. Nasiri Alfani, umeona nimeshusha kidogo sauti hapo. Ni Hassan Bumbuli huyo akibainisha pigia mstari.
Yeah, nafikiri katika timu hizi mbili, timu yote ambayo itafanikiwa kumpata Azizi itakuwa imepata mchezaji mzuri sana kulingana na profile ambayo yupo nayo.
Ndio.
Ukienda kuangalia profile yake unaona kwenye nyakati ambazo alikuwa ni kijana chini ya miaka 19 amewahi kupita nchini Hispania kwenye klabu ya Rayo Vallecano.
Ndio. Oh.
Kupita kwenye ngazi hizo, nchi ambayo ni kubwa kimpira, huwezi ukaondoka kule bure. Kuna baadhi ya vitu kwenye football utakuwa navyo, knowledge yako inawezekana ikawa kubwa sana. Na hata ukiangalia maeneo ambayo anaweza kucheza, anaweza kucheza maeneo matatu ya mbele kwenye flanks zote mbili, lakini ana uwezo wa kucheza nyuma ya mshambuliaji. Na hiyo inampa uhuru mkubwa sana mchezaji pindi ambapo anaweza akakutana na fullback wa timu pinzani ama center back wa timu pinzani. Mfano mechi ambayo ilichezwa hapa Dar es Salaam dhidi ya Simba, unaona kitu ambacho alimfanyia Henok, inakuwa ni ngumu kwa beki kutabiri kwamba mchezaji of course inakuwa ni ngumu kwa opponent kuweza kutabiri kwamba ni wapi ambapo anaweza kuelekea, kulia ama kushoto, kulingana kwamba ana uwezo mzuri wa kucheza upande wa kulia na kushoto, inakuwa difficult kwa mlinzi.
Ile goli leo pia nililitazama lile. Kasema ah.
Kwa hiyo ananufaika na mtindo kama huo. Ama goli ambalo alifunga kule nchini Ivory Coast, unaona jinsi ambavyo alifanya half turn mbele ya Jonas Mkude na akafunga goli from distance. Kwa hiyo ana huo uwezo wa kufunga magoli kwenye maeneo mbalimbali. Kwenye hizo tournaments za Confederation ambazo Simba kwenye group lao ambao walikuwa wanaonekana wao ndio wana uwezo mzuri wa kujilinda. Of course Simba aliruhusu magoli 7 tu, lakini Azizi aliwafunga magoli 2 peke yake, alifunga magoli 2. Timu zote zilizobaki ndio walifunga hayo magoli 5. Na hata angalia alivyokuwa na taifa lake la Burkina Faso juzi hapa amefunga goli.
Yes. Ndio.
Kwa yes, amefunga goli.
Ah.
Kwa ni mchezaji mzuri kusema kweli.
Ah.